Asalamu alaikum, habari za asubuhi ndugu wanahabari na wageni wote waalikwa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana katika mahusiano yetu kati ya Young Africans, GSM Foundation, lakini pia CCBRT. Na tunaye pia dokta kutoka Wizara ya Afya kama taasisi mama katika eneo hili la afya. Kama alivyoeleza Faith, amefanya narration vizuri ya mahusiano ya wote hapa ambao tumekaa mbele, lakini pia ameelezea vizuri kuhusu mradi ambao tunakwenda kuweka juu ya meza kwa ajili ya wadau mbalimbali kushiriki katika kuchangia, lakini pia ameelezea kuhusu shida yenyewe ambayo iko kwenye meza pia. Nirudishe nyuma tu kidogo, miezi kadhaa nilialikwa hapa CCBRT na dadangu Brenda na nikapata fursa ya kuitembelea hospitali hii. Nilijionea mengi sana na kiukweli nipongeze kazi nzuri sana inayofanywa na watendaji wa CCBRT, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa za kuongeza thamani kwenye eneo hili la afya. Tukimwachia peke yake Mheshimiwa Rais bila sisi wengine kuongeza mkono wetu, tutakuwa hatujasaidia, kwa sababu ukitazama CCBRT mwanzo ilikuwa ni taasisi ambayo inatoa msaada kwa asilimia nyingi. Wagonjwa hapa magonjwa yao mengi wanashindwa kuyahudumia kwa thamani ya malipo. So kinachotokea ni kwamba inakuwa more of kutoa huduma bila malipo. Lakini CCBRT wakadevelop kidogo, baada ya kufanya hiyo tour nikaona wamefungua wing ambayo ni private inayotoa fursa ya watu kuchangia, ingawa bado haitoshelezi mahitaji kamili ya gharama za kuendesha hospitali hii. Kwa hiyo tuliona kuna haja ya sisi kama wadau kushiriki katika kuongeza thamani na kuwasaidia na kusupport eneo hili la afya ambayo ni eneo muhimu kuliko maeneo yote ya kitaasisi katika taifa letu. Eneo mojawapo ambalo tuliona, yako maeneo mengi katika hospitali ya CCBRT yanayohitaji support, lakini baada ya kutembelea hili la linaitwa clubfoot, eh? Ni jambo ambalo linaweza likampelekea mtoto kuwa mlemavu kwa maisha yake yote, ulemavu wa kudumu kabisa. Lakini pia ukiachilia mbali huduma ambayo mtoto anaweza kupewa ikamsaidia kutoka kwenye ulemavu, lakini pia kuna ukosefu wa elimu ambayo hiyo inaweza kuwa ni challenge kubwa sana. Mtu akaamini kabisa ya kwamba mtoto huyu alivyozaliwa vile, basi tena tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumlee kama alivyo. Watu wengi wanaweza kuamini kwamba ugonjwa huu hautibiki. Kwa hiyo kuna taaluma ambayo inapaswa kwenda kwenye public, na hii taaluma itakwenda kusaidia jamii kubwa sana ambayo haijui kuhusiana na matibabu ya haya maradhi. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, ukiachilia mbali kuwa na mchango wa kifedha katika kusupport matibabu ya watoto, lakini tutajikita pia zaidi katika kutoa taaluma. Na bahati nzuri mradi wetu huu una partners wakubwa wawili wa media ambao ni Azam TV, Azam Media pamoja na Clouds Media. Hawa ni wadau wakubwa sana wa habari katika taifa letu. Tutumie pia fursa hii kuhakikisha wadau hao wanafikisha hii taaluma kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mtu anaweza akainasibisha maradhi haya labda ni maradhi ya kurithi, mwingine anaweza akayanasibisha ni maradhi ya ushirikina, mwingine anaweza kuyanasibisha na laana na vitu kama hivyo. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, ugonjwa huu ni wa kawaida na madaktari watatueleza, lakini pia ugonjwa huu unatibika. Sio ugonjwa ambao unaweza kumfanya kijana au mtoto wa kike kuwa mlemavu kwa maisha yake yote. Na sisi kama wanamichezo tunataka jamii ambayo iko vizuri kiafya ili tuweze kushirikiana nayo. Tunatafuta wachezaji ambao ni bora waje kuitumikia klabu yetu Young Africans na taifa kwa ujumla. Kijana akishindwa kupata matibabu anaweza kuwa kipaji chake kimepotea. Mimi ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Liverpool ya Uingereza, na pale miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tuna mtu anaitwa Steven Gerrard. Steven Gerrard ni one of the best captain kwa klabu ya Liverpool katika historia yake. Nani anaamini kwamba Steven Gerrard alikuwa na tatizo kama hili alipokuwa mtoto? Niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Steven Gerrard alikuwa ni mhanga wa hili tatizo. Na huwezi kuamini, baada ya kufanyiwa matibabu inasemekana ni one of the best player katika kupiga mashuti, na wote mnafahamu alikuwa anafunga magoli nje ya 18. Lakini je, Steven Gerrard asingepata matibabu yale, tungempata huyu Steven Gerrard Captain Marvelous? Tusingempata. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, Ugonjwa huu unatibika na anaweza kutibiwa pia ugonjwa huu, anaweza kuwa Steven Gerrard ajaye katika taifa hili. Kwa hiyo niwashukuru Wizara ya Afya kwa kazi kubwa mnayoifanya kupitia serikali yetu, lakini niwashukuru pia CCBRT, mmefanya vitu vikubwa sana. My dear sister, you're doing amazing job. Na sisi tuko hapa kukuunga mkono, lakini pia niwashukuru sana GSM Foundation ambao wametueleza mchakato mzima. Kutoka kuna program ya kuchangia online, nafikiri tutashare hizo link. Mtu yeyote alipokuwa mahali popote anaweza kuchangia, lakini pia kuna wadau mbalimbali ambao sisi tuko nao karibu, tutawashika mkono. Lakini pia kutakuwa kuna hiyo gala iftar itakayofanyika tarehe 14 The Dome, ambayo pia itakusanya wadau mbalimbali na fundraising itakwenda kufikia kilele chake siku hiyo. Kwa hiyo niwaalike wote wa Tanzania wenzangu tushiriki kwenye hiki, tumtengeneze Steven Gerrard wa taifa letu ajaye. Asante sana na niko tayari kwa ratiba zinazoendelea.
Asante.